Bwana asifiwe. Leo nitazungumzia habari ya mahusiano. Mahusiano ni nini? Na kwa nini mahusiano huwa yanavunjika? Chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano huwa ni nini? Na kitu gani kinafanya mahusiano yadumu? Je, kwenye hayo mahusiano utajuaje kwamba huyu mtu uliye naye ni sahihi? Ni yeye au sio yeye? Kitu gani kitakufanya ujue? Na kitu gani kitakufanya umwelewe kwa haraka? Unajua, asilimia 99 wengi wao wameumizwa kwenye mahusiano, awe mwanamke ama mwanaume. Wanaumizwa kwa sababu wanaingia kwenye mahusiano ambayo sio yenyewe. Lakini kuumizwa kwao kumekuwa kwa mwendelezo kwa sababu hawajui hata namna gani ya kutatua tatizo la kuvunjika kwenye mahusiano, ya kuumizwa mara kwa mara. Unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu ndani yako ukiamini ya kuwa ndio yeye, kumbe sio yeye. Unaweza ukaingia kwenye mahusiano ukijipa imani ya kwamba niliyemwomba Mungu ndio yeye, wakati sio yeye. Kwa maana hukujaribu kupambanua nyakati na majira ya kile kitu. Mahusiano ni sehemu nzuri sana, alafu ni sehemu inayowaumiza wengi. Ni sehemu ambayo wengi itawaangusha pasipo kuwa makini na mahusiano. Kuna hatima za watu hazitasimama kwa sababu ya mahusiano walioyaingia yakiwa sio sahihi. Kuna muda unatamani kuwa na mtu ambaye atakuwa msaidizi sahihi wa hatima yako, lakini yule yule mtu unaweza ukamuoa bado akawa ndio chanzo cha anguko la hatima yako. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanakosea sana. Nitafundisha kupitia maandiko, na maandiko yanasema nini kuhusu mahusiano. Kuna watu wengi wanakosea sana. Kwa jamii ya sasa ninavyoshangaa, mwanamke ndo anatafuta mwanaume, lakini hakuna maandiko yanayoeleza siku zote mwanamke ndiye anayetafuta mwanaume, isipokuwa mwanaume ndiye anayemtafuta mwanamke. Lakini pia yule mwanaume sio kwamba yeye ndiye atakayempata mwanamke, bali Bwana ndiye atakayempatia yule mwanamume mke aliye sahihi, mtu wa kubeba hatima yake. Kinachotakiwa ni kufanya kitu kimoja. Una shauku sana ya kupata aliye sahihi na kumpata yule ambaye Mungu kamwandaa kwa ajili yako. Una shauku sana na kuingia kwenye mahusiano ambayo yana uhakika ya kwamba kupitia huyu hatima yangu itafikia viwango vya juu sana. Kwenye kusudi la Mungu nitatembea kwa sababu ya huyu mtu. Ngoja nikwambie siri moja. Mwanamke, usije ukadhubutu hata siku moja kumlilia Mungu kwa ajili ya mwanaume. Unajua kwa nini? Mwanamke, wewe Mungu ndiye anayekutafuta kwa mwanaume aliye sahihi, bali si mwanaume anayetafutwa kwa mwanamke aliye sahihi. Ni hivi, neno la Bwana linasema kitabu cha Methali 19 mstari wa 14, nyumba ni mali, ni urithi apatao mtu kwa babaye, Bali mke mwenye busara hupewa na Bwana, mtu hupewa na Bwana. Manake mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Ni hivi, kanzia nyumba na mali ni urithi, mtu hapewaye na babaye. Lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mwanaume mwenye hatima ya Mungu, aliyebeba kilicho cha Mungu, anapofika majira ya kumtaka mwanamke, aishi na mwanamke aliye sahihi, akimlilia Bwana, napata wapi mwanamke aliye sahihi? Baba, nipe mwanamke aliye sahihi. Bwana, nipatie mwanamke mwenye busara, kama andiko linavyosema kwamba mke mwenye busara anapatikana kwako. Mungu anachokifanya ni hiki, kwa kile ulichonacho ndani yako, Mungu anatafuta mwanamke ambaye atakuwa yuko tayari kubeba kile kilichoko ndani yako. Manake atamwangalia mwanamke ambaye yupo sehemu iliyo sahihi katika Bwana. Manake atamtafuta mwanamke wa kufanana na wewe, kama vile Adamu aliyetafutiwa mwanamke wa kufanana na yeye. Lakini yule mwanamke alipopatikana, alipoletwa kwa Adamu, Hawa hakumtambua kwamba mwanaume ndo yeye, ndo yule pale. Lakini Adamu alipomtazama Hawa, ndipo alipogundua kwamba huyu ndiyo yeye, ni mifupa kati ya mifupa yangu, ni nyama kati ya nyama zangu. Manake ni ngumu sana wewe mwanamke kumtambua mwanaume aliye sahihi, isipokuwa mwanaume ni rahisi kumtambua mwanamke aliye sahihi, aliyeletwa na Bwana, kwa maana yeye ndiye aliyeomba toka kwa Bwana na Bwana akamletea. Manake ni kwamba jukumu la mwanaume ni kumwomba Bwana ampatie mwanamke aliye sahihi, lakini yule mwanamke anapatikana kwa Bwana. Manake we mwanamke unayekuwa mwenye shauku ya kuolewa na mwanaume ambaye mwenye hekima, mwenye busara, mwenye upendo, ambaye atasimama katika hatima yako pia. Manake inatakiwa mwanamke usimame katika position yako katika Bwana. Kwa maana Mungu, yule kijana anayeomba mwanamke, Mungu ataangalia kati ya wanawake wanaomtafuta yeye Mungu. Manake mwanamke mwenye busara anapatikana kwa Bwana. Manake kwa mfano mimi nimeingia kwenye mifungo yangu nikimwambia Mungu nahitaji mwanamke, manake Mungu atamwangalia mwanamke ambaye yuko kwake, ambaye na yeye anamtafuta Mungu kama yeye. Yule mwanamke Mungu ataanza kumtengeneza ili afanane na kile nilichokibeba mimi, ndipo atakaponiletea kwamba huyu hapa, kwa maana nilitaka toka kwa Bwana, na Bwana atamtafuta yule ambaye kasimama katika nafasi yake. Lakini leo hii mwanamke ndiye anayetafuta mwanaume. Mwanamke kashindwa kusimama katika nafasi yake. Mwanamke kashindwa kusimama katika Bwana, anaishi maisha ya kidunia, anategemea kwamba atapata mwanaume mwenye hekima, mwenye upendo. Ameshindwa kusimama katika nafasi. Kumbuka akasema kwamba mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Manake yule mke mwenye busara yupo katika Bwana tu. Wewe ulioko nje ya mwanamke na Bwana, uko nje ya Bwana, na moyo wako siku zote una shauku ya kupata mwanamume mwenye hekima, mwenye upendo, anayeweza kutembea katika maisha yako vizuri na wewe, alafu uko nje ya Bwana. Ni ngumu sana kupata we mwanaume aliye sahihi kwenye maisha yako, kwa maana Bwana hawezi kumwangusha mja wake kwa ajili ya wewe uliyoko duniani. Maanake huyo mja wake anayemtafuta Mungu muda wote atamtafuta mwanamke wa namna ile ile anayemtafuta Mungu.